Nipo chuo, nina pesa kidogo, nifanye biashara gani? Hili swali wengi tulijiuliza wakati tunasoma, na wengine wanaendelea kusoma vyuoni wanajiuliza swali hili, nina pesa kidogo, nifanye biashara gani nikiwa chuoni? Mimi ni bullychandy Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old schooled boy. Leo nakuletea biashara tano ambazo ni nzuri za kufanya chuoni ukiwa na mtaji mdogo na pia haziathiri masomo yako. Hizi ni biashara ambazo ni rafiki kwa mwanafunzi akiwa chuoni. La kwanza la kunoti kabla hujaanza biashara ukiwa chuoni, cha kwanza uwe na mahusiano mazuri na viongozi wako. Kabla hujafanya biashara, jaribu kukaa na uongozi au kusoma mienendo ya uongozi inaendaje. Ni muhimu sana ili usije ukapata usumbufu wa mambo kadha wa kadha. Chuoni wateja unatembea nao, upo nao kila siku. Kwa hiyo fursa ni hizi ambazo wewe unatembea nazo kila siku. Je, unawatumiaje hao ambao unawaona kila siku? Movement za hapa na pale, mnapata shida gani? Biashara ni kitu kimoja tu, ni mtego mdogo tu, ni kusolve the problem ambayo watu wanaifanyaje, wanaiface wakiwa eneo husika. Je, wewe unajichagulia niende kusolve problem ipi? Problem zipo nyingi, na hapo ndio biashara yako itapoenda kurely. So advantage ya kwanza ni kwamba wateja wako unao kila siku na wapo wengi chuoni. Advantage ya pili, hakuna zile fees. Tunafahamu kufanya biashara huku mtaani, sisi tunafanya biashara mtaani, kuna vitu vingi tunalipia, kodi, tozo. Sasa ukiwa chuoni hivi vitu vingi vinaepukika au havipo kabisa. Sasa ni fursa nzuri na kubwa ya kutengeneza faida nzuri na kupata experience ya biashara ukiwa chuoni. Sasa mimi nakuletea biashara tano, tuache maneno, tuweke hizo biashara tano. Biashara ya kwanza ya kuifanya ukiwa chuoni kwa mtaji mdogo, umepata bomu, umepata pesa kutoka kwa wazazi, walezi wako wa karibu, una pesa kidogo, unataka kufanya biashara. Biashara ya kwanza ambayo mimi nai prefer ni biashara ya uwakala, kufanya miamala. Wewe kama mwanafunzi ukiwa chuoni, angalia fursa hii ya kufanya miamala, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, miamala CRDB, NMB na all of the stuffs. Hebu jaribu biashara hii. Biashara hii ni nzuri na haina usumbufu. Wengi wanapata usumbufu wa kutoka kwenye hostels hadi kwenda mtaa wa mbali au sehemu ya mbali kwenda kumtafuta wakala. Watu wanatumiwa pesa kila siku na wazazi wao walezi kutoka mikoani. Kwa hiyo wewe ukiwa wakala, biashara hii haito kuangusha kwa sababu wateja upo nao kila siku. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo ya kuiangalia kwa jicho la tatu. Binafsi natoa ushuhuda, biashara hii imeniweka chuo kwa miaka miwili. Nilipofika mwaka wa pili, kwa msaada wa mama yangu niliweza kupata laini za uwakala, nikawa nafanya biashara hii na ikawa haini keep busy. Nikiwa naenda darasani, nikirudi wateja wangu wanakuja katika room ambayo nilikuwa nakaa, nawafanyia miamala na wanaondoka wakiwa safely. Ni biashara nzuri ambayo inakupa experience kubwa na ukiwa umetulia. Uwakala, kuwa wakala ukiwa chuoni, watu tuje kwako tufanye miamala. That's all. Biashara ya pili ya kuifanya ukiwa chuo ni stationery stuffs. Tunafahamu tayari tupo chuo, sisi tunadili na maandishi. Maandishi yanaandikwa kwa kalamu na makaratasi ndio yanahusika sana. Kwa kuanzia kidogo, uza hata rim papers, uza kalamu. Watu wengine wanaingia katika lecture rooms hawabebi hata kalamu. Wewe unaambia jamani, mimi nina kalamu. Hiyo ni biashara nzuri sana. Ukiweza kuextend katika biashara ya stationery, nunua printer, unakaa kompyuta kako, nunua printer. Unawatangazia watu wote mnaosoma course moja, jamani mimi na print hapa. Watu mnaokaa dormitory moja, mimi na print. Mnaokaa mtaa mmoja, mimi na print. Kwamba kazi yako nitumie tu WhatsApp, mimi nitafanya nita print kesho darasani na kuletea. Kwa kama waka printer inakuwa vizuri sana. Fanya kazi za stationery. Pia unaweza ukawa unawataipia watu kazi zao. Watu wanakupa kazi, kazi yao kufanyaje? Kutype. Zote hizo ni fursa za kupiga pesa. Pata printer yako, photocopying machine, vyote vinaweza kukupatia fursa ukiwa chuoni. Hii biashara ya stationery stuff ni one of the best, best and good idea ya business ukiwa chuoni. Unaweza ukapata senti mbili tatu na kuepusha kupiga simu kwa wazazi walezi, naomba pesa hii, au kusubiri mpaka boom litoke. Biashara ya tatu ya kuifanya ukiwa chuoni ni kuuza electronic devices. Tunafahamu chuo tunasoma na mabishoo na warembo ambao muda wote wakitembea wanataka kuvaa ma earphones makubwa, simu kali, wawe na makava ya simu matamu. Hizo zote ni fursa. Electronic devices, speaker.
Wakiwa kwenye maroom yao, katika vyumba vyao, radio, flash, USB, charger, memory cards, vitu vipo vingi kwenye electronic devices. Unaweza ukajihusisha na kuuza kompyuta zenyewe, sababu wanafunzi lazima wawe na kompyuta, watanunua. Ukawa wakala wa kuwauzia simu, makava ya simu, chaja za simu. Kwa hiyo electronic device ni category nzuri sana ya kufanya biashara, ni fursa nzuri sana ya kufanya biashara ukiwa chuoni, kwa sababu lazima wanachuo watumie, na tunafahamu electronic devices na sifa moja, kuharibika ni dakika moja tu, ni rahisi sana kuharibika. Hivyo muda mwingi sisi tunaenda tunatumia electronic device, mwezi kwanza, wa pili, wa tatu inaharibika, unaenda kuchukua nyingine. Hilo ni jambo muhimu sana, na pia watu wanaenda na fashion, cover hili limetoka uwe nalo, cover hili limetoka. Kwa hiyo unaweza ukajichagulia niki yako, ukachukua kamtaji kako kidogo, ukaenda kuchukua makava ya simu ukawa nayo pale na ukaona supply kwa wanafunzi wenzio. Hii ni fursa kubwa sana ambayo wanafunzi ukiwa chuoni, hebu itazame kwa jicho la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, unaweza ukafanya biashara hii ya kuuza electronic devices, electronic accessories ndani ya chuo. Biashara ya nne nzuri ya kufanya ukiwa chuo na kamtaji kako kadogo ni nguo pamoja na urembo. Wanachuo wanapenda sana kuvaa, hilo liko wazi. Wanachuo wanapenda sana kupendeza, vitu vya makeup hivi kwa ajili ya wadada, nguo za kiume, za kike, sandals, socks, boxers, mini tights, everything. Tazama upande wa nguo kwa wadada, tazama pedi, kucha, rangi, lipsticks na vitu vingi sana, earrings, necklaces, kila kitu, vyote ambavyo vinahusiana na urembo chuoni vinapiga pesa. Ni fursa ya kupiga pesa. Hebu invest kwenye nguo, kwenye urembo, unaweza ukapata fursa na ukapata soko la kufanya biashara. Nunua mzigo, supply kwa watu, tuma picha, weka status, no aibu. Tunatafuta fursa, tunatafuta pesa tukiwa chuo, na inaweza ikawa biashara yako ya kudumu hata ukitoka chuo. The life after campus starts the day you entered in the campus. Yani maisha baada ya chuo yalianza siku ambayo umeanza chuo. Kwa hiyo siku ambayo unaanza chuo ndo maisha yako ya baada ya chuo yalifanyaje? Yalikuwa yanaanza. Kwa hiyo hapa kipindi cha katikati wewe ndio unatengeneza maisha yako ya chuo. Kwa hiyo kwa nini usifanye biashara ukiwa chuo? Unaweza kutengenezea fursa na kwa expose ili kwa ajili ya kuendana na maisha ya baadaye. Biashara ya mwisho na ya tano ambayo inatakiwa ufanye ukiwa chuoni, hii kwa watu ambao wanapenda sana kufuatilia mtandao na wanaweza kukaa sana online, inaitwa online trading au online marketing. Kama wewe unaweza kufanya biashara hii ukaa na simu na kucheza na zile currencies zinapopanda na kushuka, unaweza ukaifanya biashara hii na ukapiga pesa. Watu wa forex, cryptocurrency, kuna MTE, zipo biashara nyingi za aina hiyo online trading. Unaweza ukajiunga mule na ukawekeza muda wako ukajifunza vizuri. Watu wanapiga pesa, watu wanafanya biashara kupitia simu zao, kupitia kompyuta zao. Japokuwa kulikuwa na tukio lile la Kalinda, zinatokea scams za namna hiyo, but online trading nao ni nafasi nzuri sana na ni fursa ya biashara kwa mwanafunzi kujiongezea kipato akiwa chuoni. Yes, yo, mimi ni bullychandy Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Leo nimekuletea biashara tano za kufanya ukiwa chuoni. Niambie biashara ipi ambayo wewe uliwahi kuijaribu au unaiwaza hapo ulipo kama mwanachuo, na biashara ipi nimeisahau au sikuiweka katika hizi tano na unatamani wanafunzi waifahamu. Weka comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe.